Agasti 20 mwaka 2023 ni Jumapili nyingine tena tukutana kwenye kipindi cha Sports AM kama ilivyo kawaida kuanzia saa 2 hadi saa 5. Leo hii katika awamu ya kwanza ya Sports AM tumerudi nyuma kidogo miaka 1900 na tumesogea mbele sijui tu katikati katika mfumo wetu, maana tumekuwa tukialika magwiji waliowika hapa kuanzia miaka ya 60, miaka ya 70, 80 na miaka ya 90. Basi leo tumesogea miaka 1990 kuelekea miaka ya 2000. Kutoka kanda ya Ziwa katika jiji la Mwanza aliibuka striker mmoja machachari kweli kweli, akianzia klabu ya Pamba, baadaye Toto Africans, kabla ya kwenda AFC ya Arusha, baadaye Simba Sports Club na Yanga ya Dar es Salaam, na baada ya hapo akaenda kucheza Zanzibar katika klabu ya Forodha. Kutoka hapo akaenda katika nchi za Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Botswana, ambako huko ndiko alikohitimisha career yake ya football. Namzungumzia Shauri Idd Mussa. Yeye alikuwa mkali sana wa magoli ya vichwa wakati wake. Habari za asubuhi mwamba.
Salama kwema.
Uko vizuri mshikaji wangu, maisha mazuri yanaonekana, unajua. Nini siri ya mafanikio?
Kivipi?
Unaishi kwanza hapa au unakuja kutembea tembea tu?
Mi naishi hapa. Hapa ndo nyumbani, naishi hapa.
Habari za siku.
Salama, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Sports AM ni kipindi ambacho huwa tunakutana na wachezaji wa zamani kama wewe, tunazungumza, mnatukumbusha mambo yalivyokuwa miaka yenu kwa faida ya mtazamaji, wapenzi wa mpira, lakini pia mashabiki wako wenye zako wanacheza katika viwanja tofauti, hususan pale Arusha ambako ulijijengea umaarufu mkubwa sana, lakini pia na wakati tunacheza Simba na Yanga waweze kukumbuka zama zako, bila kusahau wakati tunacheza jijini Mwanza pale. Na nikukaribishe kwa mara nyingine.
Asante sana, nashukuru.
Wewe ni mzaliwa wa Mburahati kwa Jongo, sehemu gani pale Mburahati?
Ndio.
Ni kajieneo kapana kidogo.
Sasa hivi ndio inaitwa Mburahati kwa Jongo. Kipindi mimi nazaliwa ilikuwa inaitwa Mburahati Mianzini. Ila sasa hivi ni Mburahati kwa Jongo.
Mianzini ndio
Kuna maana kwa Jongo ni mtaa.
mtaa, lakini kaeneo kakubwa kidogo maarufu pale, usiku panachangamka sana hapa.
Mburahati ni sana sana. Tupo mjini, shukuru Mungu.
Na ikawaje ukaenda kusoma shule ya msingi Nyanza Mwanza wakati ulizaliwa huku Dar es Salaam?
Na sisi familia yetu wote tulizaliwa huku. Familia yetu baadhi tulizaliwa huku, baadhi tulizaliwa Mwanza.
Ndio, ndio.
Kwa maana ya kwamba nilivyozaliwa huku mimi niliishi na bibi. Kwa hiyo bibi kule ni kwa kaka yake ilikuwa.
Okay.
Mimi na dada yangu alinifuata tulienda kuishi Mwanza. Ndio ikatokea kwamba lazima maisha yangu yaanzie Mwanza. Wengine wote wakabaki huku. Lakini baada ya hapo walizaliwa watoto wengine ambao wadogo zangu wengine walizaliwa kule tena.
Sawa sawa.
Na wenyewe wote wapo hapa.
Okay. Na harakati za mpira hasa ulianzia wapi?
Mimi nimeanzia Mwanza.
Hapa Mwanza.
Nimeanzia Mwanza.
Maanake uliondoka huku bado mdogo sana.
Nimeondoka kuna miaka 3.
Miaka 3. Okay. Nyanza primary pale wakati unasoma Umishumta ulicheza? Michezo ya shule za msingi
Ndio, hapana sikucheza.
kucheza? Kwa nini?
Unajua katika maisha mimi naweza nikasema katika watu waliopitia maisha magumu kidogo, mimi naye nimepitia maisha magumu. Yaani mimi kiukweli kabisa shuleni nilikuwa sielewani na mwalimu wa hesabu. Kwa hiyo kipindi hicho alikuwa ananifanya nishindwe kwenda, yaani nachaguliwa lakini siendi kucheza.
Mwalimu wa mafe. Okay. Sawa sawa. Kwa hivyo ikakunyima fursa hata ya kucheza mashindano hayo ya shule za msingi.
Ndio. Lakini kwa shule pale pale kila siku nilikuwa nachaguliwa. Na ninachaguliwa mimi nakuwa mchezaji wa 3 wa 4 hivyo kwa kuchaguliwa. Lakini kwenda kucheza siendi. Ila ni mimi mwenyewe siendi kwa sababu namuogopa yule tukikutana pale. Alikuwa pia ni mwalimu wa michezo.
Mwalimu wa michezo.
Marehemu sasa hivi. Kwa hiyo nikawa nasema kwamba nikikutana naye pale itakuwa tatizo.
Tatizo alikuwa mwalimu au wewe ndio ulikuwa tatizo?
Yeye tatizo. Mimi nilikuwa namuogopa, si utoto. Nilikuwa namuogopa sana.
Wewe ndio ulikuwa tatizo.
Basi tatizo mimi.
Eti basi tatizo vipi?
Kwa sababu nilikuwa namuogopa sana.
Sawa. Na ulijiunga na sekondari ya Lake lakini haukumaliza pia, na kwenyewe tatizo alikuwa mwalimu pia.
Hapana bwana, mimi primary tu. Mimi primary tu niishia.
Sawa sawa. Na AU ile au timu ya Mchopa ndio ilikuwa timu yako ya kwanza kucheza, sio?
Ndio, kwa sababu asilimia kubwa watoto wa Mwanza au vijana wa Mwanza tulichezea OAU. Yule alikuwa kama ndo mzazi wetu, kama baba yetu, kama mwalimu wetu, marehemu Mchopa, Mungu amrehemu.
Marehemu.
Kwa hiyo wengi walianzia hapo. Lakini sio hivyo tu kwamba kwa timu nyingi, lakini pia pale ilikuwa kwa sababu ndo mjini. Baada ya pale
Ukahamia Shadakila.
Shadakila ndio sehemu ya kizazi changu. Kwa hiyo tulianza sisi kucheza tu kama tunacheza, yani katika utoto, lakini ile ilikuwa kama kituo. Kwa hiyo nikaenda kule kama kituo kwa kipindi kile. Kwa hiyo baada ya kutoka pale Shadakila ndio ikawa sasa na yenyewe kama kituo, tukapata na mlezi.
Lakini yale mashindano yaliyoibua Shadakila ya michuano ya Yoso Cup ya Mwanza Mangula Cup mwaka 90, na hawa OAU walishiriki kama timu na Shadakila walikuwa kama timu na timu nyingine pia
Ndio. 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 Mimi niko Mangula hapo, nipo Shadakila kwenye kombe la Mangula hapo.
Shadakila. Kwa hivyo
Na nakumbuka ilikuwa wa pili wao.
fainali ilikuwa hiyo. Fainali sio wao kuingia fainali.
Basi tulicheza na Brazil.
Walitolewa nusu fainali. Kuna timu ya Kirumba
Na Brazil nafikiri. Cameroon.
Barcelona, sijui timu ya Kirumba ndio ilikuwa mechi kali kweli, maana yake wale watoto wake
Cameroon nafikiri. Kwa sababu tulichukua sisi ujue.
goli alifunga Musa fainali 1-0.
Musa Mrisho, kwa sababu nakumbuka nusu finali ilikuwa nafikiri Brazil, Shadakila, Cameroon na Mchopa ambayo AU.
Baada ya mashindano ndo Shadakila ikawa FC Lumumba.
Hapana, tuliendelea kwa muda mrefu sana kwa sababu bado tulikuwa watoto sana, tukaendelea kwa muda mrefu sana kwamba ikawa bado Shadakila, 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 na wakati wote tunasimamiwa na Juma Amir Mafuta. Na Hussein Masha alikuwa anasimamia timu yake ilikuwa inaitwa Golden Star. Na timu nyingine ilikuwa inaitwa Brandex ilikuwa anasimamia nadhani Maumkami, kitu kama hicho. Kwa hiyo iliendelea kuwepo kwa sababu ni watoto. Na wale walikuwa kutoka kwenye mambo yao ya Pamba wakipata fursa wanakuja kutusaidia.
Kuwasaidia. Baadaye ikawa FC Lumumba sasa.
Baada ya kutaka kuingia daraja la 4 sasa.
Daraja la 4.
Haiwezekani mkaita timu Shadakila ikakataliwa na TF, na nini na Fati.
Nimesahau kumtaja hapa mtu mmoja muhimu sana ambaye of course kuna support ya hao magwiji, marehemu kocha Mafuta na Juma na watu wengine wa mjini walikuwa wanasaidia, lakini kuna mtu alikuwa anaitwa Tostao nafikiri.
Sasa alitokea huku lakini.
Alikuwa kocha tokea huku hapa. Alikuwa kocha ile timu mpaka na Shadakila yeye ndo alikuwa anahangaika naye.
Ndio. Sahihi. Na Juma na kocha mmoja kwa Jumanne walikuwa wawili ndio.
Yule jamaa alikuwa na vitu sana.
Sahihi.
Alikuja tu akuja timu ya mashindano kama mechi mbili hivi akaipa support.
Na alitupenda tu.
Na yule ndo alimchallenge Mchopa, vinginevyo Mchopa angeweza kuchukua lile kombe mara.
Sahihi. Na yeye alitupenda tu wala kuitwa.
Alikuwa anajitolea tu.
Alitupenda tu watoto pale akatusaidia.
Alikuwa anakuja kwa kina tatu pale kula, kisha kula na anacheza mpira.
Ndio. Sheta Star.
Sawa sawa. Na FC Lumumba alipokwenda daraja la 4, wewe ulicheza kidogo tu ukaondoka ukaenda Kisesa Star.
Ndio timu ya
Kwa nini ulisaliti timu ya mtaa?
hapana, kwa sababu kipindi hicho mimi naenda Kisesa, alikuwepo mkubwa wangu mmoja anaitwa Thomas Mafuru. Au kwa jina lingine alikuwa anaitwa TT. Kwa hiyo alinichukua kwa sababu kwao alikuwa Kisesa na yule alikuwa kama kaka, yani ni kaka au zaidi ya kaka. Kwa hiyo alinichukua akanipeleka Kisesa ili nipate chochote kitu. Kwa maana kwamba alikuwa wanalipa mshahara.
Wewe ulikuwa msaliti timu ya mtaa, ulisaliti.
Niliaga na nikakubaliwa.
Uliaga vipi watu wakati wako kwenye harakati?
Niliaga na nikakubaliwa bwana, sawa.
Wewe ulikuwa msaliti, ulifuata neema ukawaacha watu majalala.
Sawa, itabidi nikubali kwa sababu umesema.
Nitabidi ukubali.
Kwa sababu umesema.
Sawa bwana. Kuna mtu hapa ameandika ujumbe Nasoro Mrisho Chogo, anasema Shauri alikuwa mtu wa kususa sana, kitu kidogo tu anasusa. Baada ya yale mashindano kuna siku sijui aliambiwa nini, akasusa timu akatupa jezi mazoezini, akaondoka akaenda Kisesa.
Huyo mdogo wangu juu striker huyo yupo hapo Geita Gold, kiongozi wa Geita.
Geita Gold. Anasema ukweli, lakini ulikuwa mtu wa kususa.
Tumecheza naye. Mimi bwana Mungu Hebu sijui tusemeje.
Sema ukweli tu.
Anachokiongea ni ukweli. Nilikuwa mtu wa kususa sana, ila sipendi kuongea. Unajua ukiongea maovu unakuwa kama unamkosea Mungu, kwa sababu utotoni kidogo nilikuwa na matatizo, nilikuwa yani kama sijitambui, naweza kusema hivyo.
Amna, ni age tu, sio kujitambua.
Sawa.
Ni umri na mapitio unajua.
Sawa sawa.
Unajua kwanza mara nyingi unajua asili ya watu wa kususa ni watu wasiopenda matatizo, wanajiepusha. Umeshaona eh?
Sawa sawa.
Wanajiepusha na migongano. Watu wa kususa huwezi kuwakuta wanagombana mara kwa mara kirahisi rahisi tu hivi. Sababu unajua mtu mwenye kususa tafsiri yake anaitwa mwenye dharau pia.
Uamini. Sawa sawa.
Ukiona sehemu mizinguo watu unaona kama wakuelewi, basi wewe unakaa unawaangalia tu.
Basi huwezi kuamini mimi nilikosa mpaka marafiki. Ah, sio huyo, sio rafiki. Huyo Nasoro sio rafiki. Huyo ni mdogo wangu, tumesoma naye shule moja, nianza primary school, lakini sasa kaka yake Nasoro anaitwa Musa Mrisho, kaka yake mwingine anaitwa Ali Mrisho, Ali Magoli, Alan Shila alikuwa anaitwa Shila.
Familia.
Sasa huwezi kuamini nilivyosusa, kwa hiyo nilivyoenda Kisesa nikawa sina rafiki tena pale nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu nimekimbia timu ya nyumbani, nimekwenda Kisesa.
Umesaliti chama.
Kwa hiyo mimi nikawa na Tom muda wote, ndo mlezi wangu, ndo kakaangu.
Sasa mtaani uko unaishije?
Nilikuwa siishi, sina raha, nilikuwa sina raha.
Manake kijiwe chenu kwa mzee Kange kilikuwa eh?
Kwa mzee Kange, kwa mzee Donge, ndo sehemu zetu, na kwa sister, na pale kwa sister sehemu ya kula unaposema wewe kwa kina dada Fatu.
Kwa na ile donge pale. Kuna ardhi.
Na Kunaris ndo walezi wetu hao, ndo mama zetu, baba zetu.
Ama pale round about pale.
Hivyo.
Sasa ulikuwa vijiweni unaenda kweli, sasa ushasaliti chama.
Labda akiwepo Adede.
Ndio alikuwa mlinzi wako.
Kwa sababu si mtoto kakaangu, afu alikuwa mkubwa.
Kwa alikuwa anakukingia kifua.
Kwa hiyo akiwepo yeye mimi nakwenda.
Ila masela wanakuzingua, ambia kavu huyo. Huyo kavu achana naye.
Sema wanaongea tu kwa sababu sisi tulikuwa tugombani wenyewe kwa wenyewe.
Sasa si ukipita sio wanakuambia kavu achana naye we.
Sasa yale maneno ndio yalikuwa yanauma yale, achana naye unamsalimia nini?
Hapo wewe washikaji zako umekuwa nao, ukaanzia paka kwenye gololi mmecheza wote.
Kwa sababu afu alikuwa kaksi. Afu alikuwa kaksi sasa kwamba bana, yani achana naye. Usiongee naye. Kwa hiyo ukikosa mtu wa kuongea naye ujisikii faraja.
Kuna kijuja kitaja bwana cha majani ya chai pale.
Una faraja. Baada ya chai sasa baadaye tushakuwa wakubwa ndio ndio FC sasa.
Kwa kina nani hapa? Kwa kina nani hapa?
Oricho Best.
Kwa kina Ulicho Best. Alafu kile ndo kilichobaki.
Oricho Best pale kwa mzee Sina pale.
Sasa hivi ukienda Mwanza pale kijiwe kilichobaki kwa kina Ulicho.
Kwa mzee Sina pale. Yule mzee ndo mzee wetu naye pia.
Ingawa watu wengi wamehamama, nasikia wako Makirumba sijui mawapi.
Lakini yeye maskani haijafa. Watoto tunakutana pale kama ukienda Mwanza.
Sawa, hapa Kisesa hapa ulikaa kwa muda gani?
Kisesa nimekaa mwaka mmoja tu. Ni timu ya Zuberi hiyo. Zuberi Bus Service. Kwa hiyo nikaa mwaka mmoja tu. Kwa sababu sina kwa hasira nikarudi zangu tena mjini.
Ukachezea Mrema FC, alafu karejea Lumumba.
Ndio. Na yenyewe timu ya mjini. Kwa sababu nilivyohama Lumumba nilihamia Rufiji.
Ndio, ndio.
Baada ya kuhamia Rufiji Mrema ikawa ipo Rufiji.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi nicheze tena pale Mrema, sio tena Lumumba kwanza, nikashindwa kurudi kwanza Lumumba. Mbita pale sehemu moja inaitwa Mbita.
Umecheza Lumumba, ghafla tu mwaka 96 ukasajiliwa Pamba.
Ndio.
Ulipataje nafasi mchezaji wa daraja la tatu na kwenda Pamba?
Kabla ya kwenda Pamba kwanza na kabla ya kutoka Lumumba nilikuja Dar es Salaam. Kuja Dar es Salaam nikakaa kama miezi mitano hivi. Kwa hiyo nilicheza timu moja inaitwa Milambo ya Mburahati, timu kubwa sana.
Ya Mburahati.
Wanacheza mastaa wengi kina Alimopelo, kina Chidi Boy.
Bale Ben Ruoga.
Beni hakuchezea Milambo. Hakuchezea Milambo. Lakini
Milambo zile timu sawa.
yeye kwa na timu yake. Unaona, kwa hiyo ilikuwa na mastaa wengi kina Baja, yani watu wakali, wakali kweli hivyo. Kwa mwisho wa siku kutoka huku ule mchanga kifa sasa ikawa kama gym, lakini nikawa sijui kama naingiza kitu. Kwa hiyo nilipokwenda Mwanza, hapana Kifa.
Makurumla.
Pale pale Mburahati kwetu, karibu na kituo kikubwa cha polisi sasa hivi. Kuna kituo kikubwa sana cha polisi sasa hivi kwetu kule. Basi kwa pembeni hapa kuna uwanja wa Kifa. Umezungushiwa. Ule uwanja wa michanga sana. Kwa kipindi kile nacheza na utoto ule, kwa hiyo nilikuwa naingiza kitu bila kufahamu.
Okay.
Na kwenda Mwanza na kutana na ligi pale Magomeni. Mwaloni. Timu ya Zanzibar. Ndio ilikuwa timu yetu. Kama timu yetu Zanzibar ilikuwa inafanya biashara maduka pale Karuta. Kwa hiyo nilipochezea pale, wakaniona pale pale nani Pamba, wakajumlisha habari za FC, Wakajumlisha tena hiyo habari ya kombe lile, tulichukua sio ubingwa. Mimi nikawa mfungaji bora kombe la Besa. Jamaa mmoja alikuwa anapenda michezo sana, brother wetu mmoja hivi anakaa Kirumba pale Furahisha. Basi mwisho wa siku pale pale nikaongea na mzee Nyanda, akanifuata, nikakataa. Nilivyokataa nikaweka masharti yangu, kama mnataka nije na mtu mwingine. Ikabidi niende na Ali Mrisho. Striker Ali Mrisho.
Okay.
Walivyokubali ndo nikaenda kucheza Pamba.
Aha. Na baada ya pale Pamba kocha alikupokea ni nani?
Kocha nilipokea marehemu Pius Nyamko.
Pius Nyamko.
Ndio.
Nyinyi mmeingia pamoja na Ali Mrisho wote ma striker.
Ndio.
Ali alikuwa mkubwa lakini tayari.
Mkubwa kwangu.
Na ikawaje sasa pale mastrika gani mliwakuta? Nakumbuka mastrika walikuwepo pale kina Kabuka nafikiri kina alikuwa shaondoka 96.
Felix Kazungu, brother alikuwa hayupo. Felix Kazungu
Hata hivyo watu walikuwepo pale kina Bita nafikiri walikuwa bado wapo.
hakuwepo. Bita pia hakuwepo.
Alikuwa hajafika au vipi?
Alikuwa akishaondoka.
Amna. Alikuwa shaondoka ndio.
Akishaondoka. Sisi tumecheza ile mwishoni 96 ndio mwishoni ameshaondoka kote, kina George hakuna, mpaka brother Fumo anarudi kutoka Dar es Salaam, anarudi pale dirisha dogo.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Yanga ndio akarudi. Kwa hiyo mlikuta mastrika gani pale?
Walikuwepo kina Mnenge, alitokea Toto, Mwachura, Gole. Maana Gole alikuwa anacheza namba nyingi, mpaka striker alikuwa anacheza.
Wa Kongo.
Kwa hiyo ndo watu waliokuwepo hao. Kina Felix Kazungu.
Sasa kwa Pamba ilikuwa inajiumba upya.
Hapana, ilikuwa nzuri tu, ilikuwa sawa.
Ilikuwa inajiumba upya kwa sababu watu wengi ndio kama ondoka generation ya pili.
Salibaki kina Bobu ile yote walikuwepo.
Bobu ile ndio alikuwa naye kama msimu mmoja akaondoka.
Mau alikuwepo. Mamkame alikuwepo. Liandungu alikuwepo. Wengi walikuwepo, timu ilikuwa nzuri kabisa. Kina Sale Blando wote walikuwepo. Brother wangu wa Igoma nani? Brother wangu wa Igoma nani? Mkubwa pale naye alikuwepo. Yaani timu ilikuwa nzuri.
Mbuyo ndani.
Timu imesahau kakaangu, rafiki yangu.
Waigoma nani?
Alikuwa anajua sana mpira.
Tukumbuke polepole. Ulifanikiwa kupata nafasi ya kucheza msimu ule wa 96?
Mimi labda nikwambie tu kwamba katika maisha yangu sijawahi kwenda sehemu nikashindwa kucheza.
Ulifanikiwa kupata nafasi ukacheza msimu wa kwanza.
Ndio jibu lake kwamba nilipata nafasi nikacheza kwa sababu mimi nilichukuliwa dirisha dogo. Dirisha dogo mechi yangu ya kwanza ni ya Simba. Tunatoka Mwanza tunafuata Simba wa Dar es Salaam.
Ikawaje siku hiyo?
Nicheza na ndio ile Mustafa Odha ile ndo ananikanyaga. Nikawa kama nimezimia huko bi mkubwa tena na yeye anataka kuzimia na mzee hivyo.
Mustafa Hoza tulikuwa naye hapa wiki iliyopita. Na bila shaka atakuwa na Mustafa Hoza alikuwa mtu wa kizalamu sana.
Brother wangu. Na alikuwa anajua
Alikukanyaga vipi yani?
kwa sababu ilikuwa one against one.
Mustafa naye wewe ulikuwa mdogo sana lakini unajua.
Sasa mpira una udogo tena kushaingia pale kuna udogo.
Wakati mwingine unajua unakaa unamwangalia bwana Mustafa bwana.
Wapi? Mpira uko hivyo ese.
Mustafa ashacheza kama miaka 20 kipindi hicho unajua.
Sawa, lakini mpira upo hivyo.
Akakupelekea guu bwana. Wapi? Kwenye goti, kifuani.
Kifuani, kifuani, kifuani.
Yule alikuwa ninja sana.
Alikuwa anaweza sana kucheza rafu, yani akili na nguvu, alikuwa
Yule Mustafa ashamtoa mtu huko, watu wakapakia wakapeleka hospitali.
watu walikuwa wanamuogopa.
Ilikuwa Algeria.
Watu walikuwa wanamuogopa.
Algeria alimtandika mchezaji mmoja wa El Harachi, wakaweka kwenye machela wakapeleka hospitali.
Watu walikuwa wanamuogopa sana. Sana.
Alafu mpole muungwana mwenyewe kweli kweli.
Mpole lakini sasa kwenye mpira ndo ana hivyo yani.
Ehe. Akakutandika bwana, watu
Ndio mechi yangu ya kwanza. Nisimama, niliendelea.
Au kuendelea na mechi.
Nicheza mimi na Mwachula, brother Mwachula.
Mechi kaishaje?
Tulifungwa 2-2.
2-2. Okay.
Mechi ya pili ya Yanga.
Okay. Naona kuna message hapa. Wa Kigamboni Dar es Salaam, Amudu, mbona Mwamba alikuwa anakaa mwaka mmoja mmoja kwenye timu? Tutafika huko kwenye maswali hayo. Mimi Zuberi Mzui Mwanza, huyo mchezaji wa Igoma ni Pasco Mayala.
Ne, brother Pasco Mayala.
Sawa, nashukuru bwana Zuberi Mzui.
Chebi. Chebi ya.
Sawa. Namkumbuka huyo Mwamba alipokuwa anaenda Simba, na sisi tukawachukua Saidi Maulidi na marehemu Tigana, huyu anaitwa Thousand Frank. Sawa. Tutaendelea.
Ikawaje sasa baada ya mwanzo mzuri, mwisho wa msimu ukaondoka pale Pamba?
Pamba niliondoka tena hivyo hivyo, sijamaliza ligi.
Kwa tabia zako zile zile.
Ilikuwa timu iko Morogoro. Baada ya timu kwa Morogoro.
Sikia nikwambie, ukitaka stori zipendeze hapa, wewe usione ni shy, sema ukweli tu. Kikubwa usitukane, usitaje jina la mtu kwa kashfa. Lakini walinizingua nikasusa mambo ya kawaida, kwa sababu wewe mwanangu kweli kwa mtu wa kususa.
Ujue sikiliza, mimi sijacheza mpira kwa sababu nimpe mtu pesa. Na ndio maana nimeapa katika walimu wangu, Mungu akinisaidia nitacheza na wachezaji wangu bila wenyewe kunipa pesa. Akinipa yeye mwenyewe nitapokea. Lakini siwezi kumwambia kwamba ukisajili utachukua kiasi fulani au utanipa asilimia fulani, kwa sababu naujua mpira kwamba mimi nilipotoka, na ndio maana nilikuwa sky miaka miwili, kwa sababu nikiona tu unanichanganya mimi sikubali unichanganye. Kwa staili yote utakayonichanganya mimi unichanganye.
Okay, sasa Pamba ilikuwaje? Umeanza vizuri, unacheza mechi paka usimtaje mtu sawa, sababu tu sababu bwana kuna mtu ukisema unye sio mpaka utaje jina.
Sasa siwezi kumtajia mtu.
Sio useme Kunambi kafanya hivi au Zuberi kafanya hivi, hapana. Unasema kuna mtu alifanya kitu hichi na hichi nikaona sio sawa.
Mwisho wa siku ina maana kwamba tulikaa sana Morogoro pale, kwa sababu ligi ilikuwa sijui na kuna tatizo gani, tukakaa sana Morogoro. Jua Pamba ilikuwa sio timu ya kukosa sehemu ya kulala wala usafiri. Pamba katika maisha yake ilikuwa haiko hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku pale ikawa kama vile kuna tumekaa, baada ya kukaa naonekana kama tena kuna mtu fulani ananiombaomba kama zile posho kwamba bwana hebu nigie ta kiasi fulani hivi. Hebu nigie kiasi fulani. Siku ya kwanza ikawa sawa, siku ya pili ikawa sawa, lakini mbona urudishike kiasi, unaelewa? Kwa hiyo kiasi kama namlipa yeye tena kama shukurani au kama hongo au kama nini, sikuelewa. Nikaona sasa hapa sio pa kukaa. Unaona? Tulivyorudi Mwanza,
Huyo alikuwa nani, kiongozi, mchezaji
kiongozi.
wa timu, wa technical bench ama wa madaraka ya juu huko?
Madaraka ya juu wapi? Technical bench tu, technical
Yaani kuna wale makatibu mwenyekiti ama technical bench.
bench tu.
Kwa hiyo akawa anataka uwe unampa hela hela. Unachukua hela kwa mzee Kabwela kiongozi tu unampa.
Hilo la kwanza lilinichanganya, lakini pia baada ya kufika Mwanza, unajua tena kwenye maisha, yani tuongee tu ukweli kwamba kuna vitu vingine ujue ukiacha kuviongea utakufa nacho, sio?
Ni kweli.
Mimi mwanangu sana ujue alimlishwa mwanangu sana. So unaona Soro huyu, Nasoro ndugu yangu, alikakake mwanangu ndugu yangu. Mimi huwezi kuamini tena alimlisho ule yule niliyosema kwamba mimi siendi bila alimlisho. Ikaonekana kwamba mimi namroga.
Ulikuwa unamtupia ndumba Shila.
Kwa sababu unajua unajua alikuwa anafunga sana.
Yaani msimu mmoja tu. Kama Shila, hivi Shila alikwenda pale anatokea Buruba eh? Alitoka timu gani?
Tayari kishacheza Buruba hapo. Kwa Lumumba Rovers alikuwa.
Lakini ndio kwa mara yake ya kwanza Premier League. Alikuwa Lumba Rovers.
Na ndio timu yake ya kwanza Premier League.
Pamba.
Na mimi si niliona kwamba brother hajawahi kucheza, kwa hiyo.
Anajua ilikuwa ni bahati tu wewe.
Alafu sio hivyo, yani alikuwa anajua sana kufunga sana.
Najua uniambia.
Mpaka Kabuka asha kumuita Umangani. Akafeli tu vitu vidogo. Brother Kabuka mtu poa, si unajua. Kwa ile mimi kusikia tena alimlishwa na mroga, afu ndo ndugu yangu, afu mimi nimeenda na yeye, nafsi iliniuma sana. Kwa hiyo nikaacha kwenda Pamba. Nikasema siendi tena.
Sasa nani alikuwa anasema maneno hayo?
Yeye yani ndugu yangu, lakini ni kwa sababu si unajua kwenye mpira maana mimi nilikuwa napata nafasi, hapati nafasi.
Analalamika yeye. Oh.
Alafu yeye anahisi anaweza sana kuliko mimi, ushanifahamu eh? Kwa hivyo sema kwamba hiyo mimi nitaka nikasikia maneno iliniuma.
Wewe unaamini kama kweli alisema au maneno? Unajua watu wanachonganisha.
Mimi siye kumsikia kwa maneno yake.
Shauri watu wanachonganisha watu wewe.
Sasa mimi naongea nilicho, wewe umeniambia niongee. Sasa mimi naongea ninachokwambia, yani kwamba imenifanya hivyo kwamba watu tukaoji. Kwa nini mwaka mmoja mmoja nimekueleza tabia yangu ilivyokuwa? Kwamba mimi maisha yangu nilikuwa naona hivyo.
Yaani nataka kujua wewe ulifanya jitihada za kujua kama ni kweli yale alisema hayo maneno.
Sina muda wa kufight kipindi hicho mimi. Yaani nilisikia maneno nimekuja kuambiwa na mtu wa karibu sana, bwana wewe unajua hali kasema umeniroga, umemroga. Mimi nikamwambia Adede. Adede huku nalia. Nikamwambia Rome, kuanzia leo siendi Pamba, siendi kufanya chochote Pamba, wala mazoezini siendi. Huwezi kuamini nilivyosema siendi, alimlishwa mechi ya Mtibwa tunawafunga 6, anapiga goli 2. Na ndo mechi yake ya kwanza. Sasa inaonekana nini? Nimemroga kweli?
Ikaonekana kweli kwa bloga kweli.
Sasa akili yangu sinacheza.
Baada ya wewe kuondoka akaanza kufunga.
Mimi akili zangu nikaona akili zangu nyingi, sasa inaonekana nimemroga kweli. Kwa nini sasa niende? Si ushanielewa? Afu kipindi hicho sasa mtu unajua ukiomba uchawi na sisi tulikuwa watoto, afu unayojua maisha yetu Lumumba. Umjui mchawi wewe unaishi tu, yani upo tu unaishi tu. Unajua?
Yaani maisha yetu tulikuwa tunaishi tu. Yaani ukiambiwa mtu mchawi umuelewi, hujui mchawi nani.
Hapo hapo kwa Ali kama ulivyosema ndugu zako. Baadaye ilikuja kujua kwaje, iliishaje? Nyinyi na Ali Mausa.
Nadhani leo ndo kama atasikia ni leo ndo anajua.
Kwa hiyo kipindi cha mjaongea.
Sijai kumwambia chochote. Wala sijai kumwambia chochote.
Haujaongea naye kabisa.
Kumwambia hili tunaelewana vizuri ndugu yangu, lakini leo nakwambia kwa sababu wewe unataka maisha yangu ya mpira au unataka nini? Kwa hiyo sijai kumwambia chochote kwamba bwana wewe umeniambia unajua
Okay, kwa hiyo wewe ulisikia maneno lakini mkawa mnasalimiana nyinyi fresh.
Fresh na tunashare kila kitu.
Yeye akukuuliza kwa nini umeondoka kwenye timu?
Na siendi mazoezi na hajai kuniuliza. Sasa mimi mshikaji wangu tena mimi tena nika kule Pamba sina rafiki. Kwa sababu rafiki yangu alikuwa Bilali, Ali, ndio mabradha zetu walikuwepo, si ndio? Lakini mwisho wa siku nilivyoondoka Pamba, si nimerudi tena nyumbani, kwa hiyo sina tena rafiki, wala sitaki rafiki wa Pamba. Kwa hiyo Bilali ndo akawa kama rafiki yangu.
Wewe mwanangu kweli uko mtu wa kususa. Yaani umesikia maneno tu hivi. Kweli kwa kitu kimoja.
Kweli
Wakati umri unaenda unakuwa, mwanangu watu wanajua kuchonganisha watu. Tena watu wa karibu hao, au ndo watu wabaya kwa sababu gani? Ili uamini fitna yangu mimi lazima upewe na mtu wangu wa karibu. Umeshanielewa? Kama mimi mwanangu sana, yani katika sisi katika tasnia yetu ya habari, sawa, mimi ni mdogo wangu, nimempokea na labda nimempa miongozo ya kazi.
labda nikwambie,
Kuna mimi ndo mwanangu ambaye kakaa naye, natoa mfano, si ndio? Lakini kuna mtu anaweza katumia mimi kunisnitch. Yaani hata wewe mtu akitaka kusnitch wewe.
hebu nikukatishe tu nikwambie kitu. Nakupa hiyo story za utoto ujue. Au kwenye age fulani, mwenyewe umeniambia age fulani. Kwa hiyo sasa hivi mimi ni mtu mzima.
Sasa hivi mtu anaweza kuzingua tena.
Kwa hiyo anachunguza, ananizingua, naweza nikaacha, lakini nachunguza kwanza tatizo liko wapi, nikishachunguza ndo najua.
Ngoja tupate kidogo message za watazamaji. Hili swala limeteka, limeteka watu wengi. Of course ndio maisha ya wachezaji, na katika umri kama ule mambo haya yanatokea. Sio juzi kati Shomari Kapombe na nani sijui ilivyokuwa.
Sawa.
Anaitwa Amim Kahamba, huyu ni kiongozi wa Geita. Salamu alaikum. Hiyo story ya Ali Mrisho imenifurahisha sana. Ali Mrisho na Mnenge Suruji tupo nao Geita kijiweni. Hapa kuna Afande George Bin Zuberi, muulize Shauri Idd wakati yuko Pamba aliwakuta striker Joshua Muga na Ramadhani Magoe wa Musoma Mara. Uliwakuta?
Hapana, Magoli nimecheza naye toto.
Naitwa Mzarubu, niko Mtwara, namkumbuka huyo mwamba wakati yuko Bandari Mtwara. Mimi nilikuwa natoka shule kwenda kambini kwao, michezo kwa wote na kwenda kuangalia mechi uwanja wa Umoja sasa na Ngwanda. Kamtaja mwamba Ali Mopelo, hivi yuko wapi?
Ali yupo Dar es Salaam hii.
Mimi Zuberi Mzui Mwanza, huyo mchezaji wa Igoma ni Pasco Mayala. Tushajibu na hii hapa hiyo story ya Ali Mrisho, sawa. Story ni nyingi kweli kweli, sawa. Okay. Ukaenda Toto Africans.
Ndio.
Iko daraja la kwanza.
97 yote nimeshaondoka 96 na 97 huko.
Mkaenda
Nashuka tena. Daraja ya kwanza.
mliipandisha? Ulishuka daraja. Toto ilipanda.
Sikupanda nayo.
Ulikaa kidogo ukaondoka. Lakini ulifunga sana magoli kwenye daraja ya kwanza nakumbuka.
97 mwaka mmoja. Ndio, niliongoza FC, Toto sikuongoza.
Uliongoza. Okay. Na pale Toto.
Ndio. Ndio nikutana kina Magoe sasa.
Ulikaa ndio kina Magoe utana nao.
Ndio nikakutana na Magoe, nikakutana na mtu mmoja, striker mmoja alikuwa anaitwa nani, Mnyambegu.
Ramadhani Magoe alitoka Mara. Abubakari Mnyambegu walicheza mpaka Yanga.
Ndio,
Hamjakutana na Yanga Mnyambegu? Mlipishana.
Aitangulia yeye kuja Yanga.
Alitangulia yeye 99 2000.
Kama sio kutangulia basi mimi nipo aitangulia.
Sawa sawa. Alitangulia. Nishakumbuka.
Mimi ujue
Alitoka yeye na Karume Songolo mwaka 99.
yeye na Karume.
Dirisha dogo aliingia.
Sawa. Mwaka 99.
99 aliingia yeye ndo lakini Yaya Isa aliingia 99 dirisha dogo.
Sasa Karume nimecheza naye Yoso. Timu moja mimi na Karume utotoni sisi tuko Yoso timu moja.
OAU.
Hii Shadakila.
Shada. Alikuwa anakaa Bugalika?
Hapana, alikuwa anakaa Igogo.
Ndio. Sawa, kuna vijana fulani wagogo walikuwa wanakujaga pale BAKWATA pale.
Kina marehemu wengi, marehemu wameshafariki, kina Musa Igogo. Kwa hiyo mimi katika mipito yangu ya kucheza mpira nimekutana na mastrika wakali, alafu sijawahi kuogopa.
Sawa, hapa Toto ukaondoka ukaenda FC. Kutoka Toto, sio?
FC Arusha.
FC Arusha. Ulipataje mchongo wa FC? Naona kama kutoka Mwanza kwenda Arusha ni distance kidogo.
Da, ndugu yangu muuliza vibaya, lakini umepataje mchongo wa kwenda FC?
Wakati mimi nacheza mpira na FC ni timu ya mpira.
Usije ukasusa hapa kuondoa kwenye kiti kwa sababu mahojiano yenyewe si hataki tena.
Ah, siwezi kususa. Ah, nye ujue nye hamchelewi kukosoa na mimi nakukosoa.
Yaani okay sawa.
Ule kwani zile ngumi zile FC ilikuwa inacheza ngumi au mimi nilikuwa nacheza ngumi?
Sikia.
Si mpira wa miguu. Sasa kwa nini unaniambia mchongo gani?
Sawa,
Wakati FC nimewafunga pale na Pamba, nimewafunga na Toto. Kwa hiyo si wameniona wakati nawafunga.
ngoja nirekebishe kauli yangu. Anyway, ili yani kutoka Mwanza kwenda Arusha ni mbali kidogo. Na mpira wa zamani watu walikuwa wanaamini timu za mikoani maslahi hakuna. Kwa hata mchezaji akisema mimi natoka Mwanza naenda Arusha kweli, na huku Mwanza ndo nyumbani.
Ndio.
Timu zenyewe hizi malipo shida, ikitokea tatizo nyumbani.
Okay, ngoja nikusaidie. Ngoja nikusaidie. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Dennis Shemtoe.
Dennis Mtoe.
Yule yupo mpaka leo.
Ndio.
Yule bwana alikuwa ananifuatilia sana kutokea nilivyokuwa Pamba.
Ndio, ndio.
Kwa alikuwa kumbe ananipenda sana. Alinihitaji muda mrefu. Nilivyoenda Toto tena alinihitaji kwa sababu mimi nilivyokuwa Pamba nimewafunga kule. Tulifungwa 3-1, mimi nikafunga goli moja. Nipiga kama mita 35 hivi.
Okay.
Kwa hiyo akawa amenipenda na mwalimu pia alikuwa ananipenda Madaraka. Kwa hiyo mwisho wa siku nilivyoenda na Toto tena nikawafunga. Kwa hiyo akazidi kunipenda. Baada ya hapo kuna watu walikuwa wametangulia kule, watu wa Mwanza ambaye alikuwa Sadala Mponda, alikuwepo Ramadhani Bwela ambaye Ramadhani Mkami mdogo wake Boldanza. Kwa hiyo katika kuulizwa, bwana hapa tutatafuta striker, nani striker atakayekuja kusaidia? Lakini kwa alikuwepo mzee marehemu Chunga Bakari, kaka yetu alikuwepo Lisa Mwalupindi. Unaona ndo mastriker walikuwepo kule. Kwa hiyo tutampata wapi striker? Kina Sadala. Akasema Shauri yupo Mwanza. Kwa sababu Sadala nimecheza naye kwenye ile kombe la Kirumba pia na ananijua kwa sababu yeye ni kaka pia. Tulikuwa naye Mwanza. Kwa nilivyotakiwa tu sikupewa hela usajili bali nilitumiwa nauli na hela ya kula njiani.
Ndio.
Nafika pale kesho, yani nimefika leo, kesho yake mechi na 77 timu ya jeshi. Bado hawajamuelewa striker mwenyewe. Tumecheza nimefunga goli moja, tumeshinda 1-0, ndio hapo hapo nimeingia kwenye system, huyu anatakiwa asajiliwe leo leo. Si unajua dirisha nafungua saa 6 usiku, ndio nikachukua hela yangu nikasajiliwa, nikanaishi na kina Rama.
Wewe na Musa nani katangulia FC?
Mimi nimempeleka Musa, sio katangulia FC. Mimi nimempeleka Musa nikakataa mimi hela yangu ya usajili, nikamwambia mpeni yeye, huyu mkali zaidi yangu mimi. Kwa hiyo akapewa yeye usajili, hela usajili, mimi nikaacha kupewa.
Ulikuwa na roho nzuri sana.
Baada ya Musa kucheza mechi mbili, anaitwa Okocha. Akapewa jina la Okocha, mimi ndo napewa hela yangu. Akasema kumbe kweli umkali zaidi yako. Nikamwambia huyu msiwe na shaka naye. Yaani huyu mkali kuliko kitu kingine. Yaani mimi simpati kwa sababu Musa kuanzia Yosa alikuwa ananizidi. Yaani alikuwa ananizidi sana.
Ndio.
Kwa hiyo nilipompeleka FC naye kwa anacheza Premier ujue. Kwa hiyo naye nikampeleka FC nikamwambia huyu mkali zaidi yangu mimi. Kwa hiyo alivyocheza mechi mbili tu mazoezini, si unajua kawaida unaweza ukashindwa kucheza kwenye mechi mbili tu akamwita yeye Okocha. Arusha nzima mpaka leo ukimtafuta utaambua Musa Okocha.
Si bado yupo pale pale Arusha.
Yupo pale na maisha yake hapo kule.
Ndio maisha yake yanaendelea pale.
Kwa hiyo Musa nimpeleka mimi. Nilimtangulia mimi mwaka mmoja 98, 99, 2000 tukacheza Premier, alienda kucheza Premier 2000. Na akaenda pale kama striker.
Sawa sawa.
Na ali nienda naye Pamba kama striker.
Okay. Sawa sawa. Na ulikaa misimu mingapi FC?
FC miaka miwili.
Baada ya hapo Simba.
Ndio. Maana 98, 99 tukapandisha timu Musoma. Baada ya kupandisha timu Musoma 2000 tukacheza Premier.
Ndio mlikuwa na kina Kimune, Wycliffe Keto.
Kimune Mwita, Wycliffe Keto,
Sawa sawa. Ilikuwepo timu yenu ilikuwa nzuri na kuna midfield mmoja hivi.
Shabani Omari.
Shabani Omari.
Afu kina Osama akaenda Yanga, kipa Aldina, Richard Mkongo na Richard Mkongo ndo magolikipa, huku Sadala Mponda, huku Ramabwela, Ramamkami hivyo. Kina Musa Akash, timu yetu ilikuwa hatari sana. Kuna Lisa Mwalupindi, marehemu Baraza Mchunga.
Dani mko naye Mrwanda?
Danan hapana.
Mrwanda.
Dani kaja baadaye kwangu mimi.
Ndio baadaye wale ndo kina walikuja na kina Nurdini Bakari nini ndo depo lao.
Dani kaja baadaye. Sasa mimi nacheza Nurdina naokota mipira hapa. Kina Amiri Mafuta. Sasa wewe unajua mimi na Amiri Mafuta tupoje? Si ndo depo kina Nurdin.
Wale walikuwa Rolling Stone. Sawa sawa, hapo umenikumbusha kidogo vizuri.
Yaani mimi nacheza pale Nurdin anaokota mipira kwa maana kwamba bado mdogo. Na yuko Rolling Stone kwa sababu hivyo.
Ndio. So walikuwa watu wa Rolling Stone ndo wanakuwa ni maboy wa pale. Vizuri. Sasa story yako ya kwenda Simba.
Simba mimi nitakiwa timu tatu, sio kwenda Simba tu, nitakiwa na Mtibwa, nitakiwa na Yanga, nitakiwa na Simba. Lakini sasa ndio hayo maisha yenyewe kwamba da mimi bwana kukaga kaga bila kuongea ukweli na kwa siwezi. Yaani niseme ukweli kwa sababu mimi nafsi yangu ndivyo ilivyo, kwa sababu Naamini kabisa kuna kifo, au sio? Kwa hiyo baada ya kutakiwa na Yanga pale, ikaonekana kwamba kuna mtu anasema ataniharibia maisha ya Yanga.
Ngoja kwanza tutaendelea hapo hapo. Kuna mtu kaandika message moja nimeipenda kweli kweli. Anasema huyu anaitwa Sharo Gangster Genius. Bwana, leo kweli unamhoji mtu anayejiamini. Inaonekana ni tabia yake toka mtoto. Mwamba Shauri Idd. Mimi naomba kujua ni maisha ya timu gani aliyapenda zaidi na kwa nini, atakujibu baadaye. Roman Mlanja anasema tushaisoma. 1000 franc tumeshasoma. Sema jamaa alikuwa mzuri kwenye soka lakini akae kwenye timu. Sule Msiagi huyu wa Arusha. We mzee tutafutie Azizi Anta please. Haya sasa tu leo tuko na Shauri. Leo okay sawa. Haya huyu Amimu na huyu sawa hizo hapo. Unasema una maisha ya kuishi bila kusema ukweli. Tunazungumzia move yako ya Simba. Ulitakiwa na timu tatu, alikutaka Mtibwa.
Sitaki kumtaja mtu kwa sababu umesema simtaje mtu na sio sheria na si vizuri kwa sababu maisha mengine yanaendelea.
Jina usilitaje. Jina usilitaje tu.
Lakini nilipopata timu hizo tatu, akili yangu yote ilikuwa naenda Yanga. Kwa nini naenda Yanga? Kwa sababu Yanga alikuwa amemface mzee. Ina maana alikuwa pale kapteni kwa Shaban Ramadhani. Lakini mwalimu alikuwa Shungu. Mwaka 2001, 2000.
2000.
2000. Si ndio? Kwa sababu 98 ndio FC na 99.
99 FC, 2000 Simba.
98 tumepandisha timu, 99 ndo tukacheza Premier. Kwa hiyo 2000 ndo Simba. Kwa hiyo akili yangu yote nilikuwa najua nakuja Yanga.
Yanga.
Kwa nini nilikuwa nakuja Yanga? Nauli nilichukua sehemu tatu zote. Nilichukua nauli sehemu tatu.
Ilikuwa nauli Mtibwa
Nikachukua nauli Simba, nikachukua nauli Yanga.
na Yanga. Yaani walitumwa nauli yote.
Lakini akili yangu sasa tulikuwa sipai kuna, yani kwa mfano timu ya FC, timu ya Simba, Yanga na Mtibwa wakosi watu wa
Wana watu wao.
umeelewa? Kwa hiyo namtuma tu nenda kaongee na Shauri, mpe nauli. Kwa vitu kama hivyo. Na wengi walikuwa wanaona nao tu kwamba yani lazima uonane nao watu wa hivyo. Kwa mwisho wa siku nikachukua nauli tatu, nikapanda zangu basi, nilipofika kati hapo Simba wakajua kama nimekuja,
Ulifikia wapi?
lengo nifikie nyumbani. Lakini sikufika nyumbani.
Ulifikia wapi?
Sikufika nyumbani. Si nipo kwenye basi, Simba kanikamata. Unaelewa? Unajua zamani Mbezi ilikuwa mbali kweli yani. Mbezi kulikuwepo mbali kishenzi. Yaani kutoka town kwenda Mbezi, Mbezi ilikuwa sio mjini zamani wanangu ninapokuambia. Au Kibali kwa sio mjini zamani. Kwa watu wakanichukua pale Mbezi, tukafanya mambo mengine, tukaongea, nikamwambia fresh mimi nitakuja. Kwa baada ya pale ndio nikamwambia sasa naenda nyumbani, naomba kwanza nifike nyumbani. Nikaenda nyumbani nikaongea na wazazi, bwana mimi Simba ujue. Simba baba, mimi Simba, Simba ndo ananitaka sana. Lakini sikuenda kwanza Simba ile siku ya pili. Kesho yake tena nika nimetulia nyumbani. Baada ya kutulia nyumbani, mzazi anataka nicheze Yanga. Baada ya kutulia nyumbani, mwisho wa siku nataka kwenda Yanga, maana tunawasiliana na nani Magege Osama. Na Osama alikuwa akishakuja.
Kwa tangulia Yanga.
Kesho yake nasikiliza, oh Osama anafanya trial. Yaani tena sio kwamba kaitwa moja kwa moja. Sasa mimi ma trial niko na mambo ya trial, mimi najua tena mambo ya mpira, ukikataa pale utaenda tena Yanga. Nikaona hapana, mimi sijaenda. Nikakaa Simba tukaelewana vizuri, nikaenda zangu Simba.
Kwa hiyo Yanga ulikuwa majaribio yale, ambaye Shungu ndio kwa staili yake.
Yaani majaribio
Lazima kurushie mpira, ukigua kwenye ugoko anakuambia wewe kaa pembeni.
sasa bora hivyo. Yaani waliandaa mechi. Sasa mechi kama huko vizuri inakuwaje? Iliandaliwa mechi. Kwa mimi nikaona Simba kwa sababu ananitaka sana, basi ngoja niende zangu Simba.
Sawa sawa. Vizuri. Na kocha gani alikupokea pale Simba?
Mzee King Kibadeni.
King Kibadeni. Sawa sawa.
Puta Na Mzirai msaidizi alikuwa.
Na Mzirai nafikiri. Na mastrike uliwakuta pale?
Nimemkuta Jagan Jumamiri, nimemkuta
Patamu sana hapo. Wakati unacheza Yoso.
Fanbula.
Wakati unacheza Yoso Shadakila.
Unasema mmoja wa watu ambao walikuwa wanawasupport ni Juma Amiri akiwa tayari yeye ni striker wa Pamba.
Ndio.
Sasa unakwenda kucheza naye timu moja. Of course huko nyuma najua Pamba kuna watu ulicheza nao, by then ulikuwa unakaa mdogo unawaona wanacheza kama Fumo.
Ndio.
Lakini sasa unakwenda kucheza na mtu ambaye kwanza alikuwa ni brother wa mtaani, mnamuona anacheza national team, anacheza Pamba, nyinyi bado mko yosi wadogo.
Ndio.
Ulijisikiaje kwa
Kwanza furaha niliyoipata huwezi kuamini, na yeye ndio alikuwa anifanya mimi nicheze mpira. Wala alikuwa asipopangwa, mimi nikipangwa, huwezi amini, sijaona.
Yule jamaa alikuwa na roho nzuri paka kesho.
Ananifuata ananiambia, sikiliza, leo cheza hivi, cheza hivi, cheza hivi. Na kila tunaposhinda nikifunga ananiambia leo umetupa hela. Maana tulikuwa tunacheza kwa asilimia sisi. Draw asilimia yake, ukishinda asilimia yake, ukifungwa kuna asilimia yake. Ananiambia leo umefanya jambo la maana, umetupa hela leo, umetuheshimisha.
Umetupa hela leo.
Ne.
Juma ana roho nzuri sana.
Vibaya. Naona bwana. Kwa hiyo iko hivyo, nikutana na mastreka wengi. Fanbula marehemu kaka Alitigana.
Ndio.
Unaona yeye Jagan, nikakutana na marehemu Machepe, nikakutana na Mrisho Moshi, nini Mrisho Moshi.
Abdalla Msamba. Hapa Msamba alikuwa ashaondoka kwa Kajumulo, alikuwa Kajumulo.
Msamba hayupo. Mrisho Moshi yeye kwa Kajumulo na
Mrisho alikuwepo na mwingine
Mrisho Machepe. Juma Amiri, Machupa hakuwepo.
Machupa. Henry Freeman. Henry Freeman hakuwepo.
Hakuwepo. Na Freeman nikatoka baadaye, kaja baadaye baada ya kutoka
Akukaa, aliondoka ule au kumkuta.
alikuja akasaini, unajua, na akaondoka.
Aliondoka. Afu sijui yuko wapi yule jamaa, alikuwa naye striker mzuri lakini hata
Yupo TANESCO.
nasikia najua
Ni mtu anafanya kazi TANESCO, naonana naye na namba yake ninayo.
utanipa.
Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo. Yeye akaenda Singida sasa. Unaona, akaenda Singida kwa sababu ile Singida na Simba zilikuwa kama zinashabiana kwa sababu mmoja alikuwa na
Yeye na Kayoza. Eti kwanza Shabiara sajili mmoja.
si ndio alikuwepo bwana mkubwa kule Matthew. Anko.
Sulemani Messi Luongo.
Alikuwa kule. Kwa hiyo ukiwa kama Simba huko kumejaa unapelekwa kule.
Sawa, Simba walifanya vizuri nakumbuka. Alifunga funga magoli pale na nini. Ukaingia kwenye first team. Kwa pale kuna mechi ya Simba na Yanga ulicheza?
Zote nikiwa Simba.
Ulicheza Simba na Yanga?
Zote.
Okay. Ipi ambayo unaweza ukatusimulia?
Kuna mechi moja katika mwaka huo huo tuliwafunga 2-1. 2-1. Ikaonekana Garincha akapiga zote mbili kama unakumbuka. Ile mechi mimi niingia kipindi cha pili. Alafu ndo siku anachaniwa fomu, kakaangu mmoja alitokea Tabora, anaitwa nani? Jobe Ayubu. Aliuzungushwa sana na Edibili. Sana kama unakumbuka, afu Braza Jobe alikuwa kavaa viatu vya njano. Afu acheza na Yanga. Kwa hiyo akipita huko anakimbia, unajua Edibili mimi sijaona winga kama ile Tanzania mpaka leo. Kwa hiyo ikabidi aonekane kama kauza mechi, akaingia Saidi Swedi. Anaingia tu na kadi ya njano. Kwa sababu ilibidi aanze kwanza kucheza rafu kabla ya kucheza. Unajua Saidi naye alikuwa na akili sana, afa kwa damu changa.
Bwana huyo Jobe Ayubu au Musa Msangi?
Jobe Ayubu.
Kwasa kwasa.
Jobe Ayubu alisajiliwa dirisha dogo.
Milambo ishashuka kitambo.
Sio dirisha dogo, alitoka Burundi, alikuwa kutoka Pro Burundi, Vitalo nafikiri.
Alikuwa
Kwa tulikuwa tumeweka Camp Dege Beach. Yeye ndo alianza.
Sawa sawa, Kibadeni Ndege Beach ndio ile ilikuwa na kina yule Martin, kina Bakari Malima.
Sasa
Nishakumbuka aliletwa sijui na nani sijui.
Unaona akaanza yeye, kwa hiyo ilibidi pale mechi hiyo hiyo moja wakakubaliana alipe mali zake zote aondoke.
Eti habari zake zote aondoke.
Si ndio Simba na Yanga hiyo.
Ehe. Edibili mtu mbaya sana.
Alikuwa mtu mbaya sana katika maisha yangu, sijaona kiukweli.
Mkashinda goli 2-1.
Tuwafunga 2-1.
Wewe uliingia kipindi cha pili.
Timu ishafungwa 1-0.
Ndio ukaenda ukiamsha mkatoka nyuma mkashinda. Sawa. Nini kilitokea sasa ukaondoka Simba?
Yaani historia ya mpira unajua sometimes inakuwa inauma afu inachanganya. Mimi unajua mpaka leo ni rafiki yangu, kipenzi changu, na jana nilikuwa naye tulikuwa tunacheza mechi hapo wapi? Uhuru.
Gwambina, Uhuru.
Uhuru. Tumecheza bonanza pale la TFF. Tunajua kama kwa kitu kikubwa sana pale. Kupinga nini?
Rushwa.
Kwenye nini? Unajua jana kulikuwa na nini?
Sikupinga rushwa.
Kwenye nini sasa?
Si bonanza la TFF na TAKUKURU michezo, kwenye michezo
Kupinga rushwa kwenye nini? Sasa tulikuwa na kitu kikubwa sana jana kwa heshima ya chama cha mpira Tanzania, TFF, si ndio?
TFF
Chama kinachosimamia mpira Tanzania, ndio walikuwa wameandaa na nani sijui kwa unaona eh?
TAKUKURU
Kwa ni serikali jana ilikuwepo ujue. Kwa mwisho wa siku nilikuwa naye mdogo wangu. Naelewa eh? Nilikuwa naye Gabriel.
Nani? Nani? Emmanuel Gabriel.
Kwa mimi nilivyocheza kwenye mashindano nilikuwa nategemewa sana sana. Kwa hiyo bado navuta akili kwamba sijui ilikuwa ni akili yangu, sijui nilikuwa nini, sijui mimi msimamo. Anakuja Gabrieli, mimi nafanya sichezi tena kombe la shirikisho. Kama unakumbuka shirikisho sisi tuliwafunga Ben Logan ndo alisawazisha goli hapa, nimepapasa kasawazisha goli kombe la TFF, kombe la Fati.
Mliwafunga kina nani?
Sisi tuwafunga Yanga hapa. Unakumbuka?
Waliwafunga Yanga kule goli 2-1.
Arusha.
Mkaja hapa mkashinda goli 1-0.
Arusha 2-1.
Mkaenda kwenye penalti ndo mkawatoa.
Si tukawafunga ndio Chibi anakosa ile. Kwa hiyo baada ya kwenye usajili sasa wa kujiandaa kucheza kombe la washindi.
Washindi. Michuano ya Afrika.
Kombe la washindi. Mimi si jozi zangu nicheze kombe la washindi. Anakuja Gabrieli, anachukua nafasi yangu, mimi nacheza mechi za,
Za loko.
nikaona ngumu.
Wewe kuonekana wa hapa hapa.
Nikaona ngumu sana. Alafu nikikumbuka picha inayokuja kwamba Gabrieli tukutana naye wapi? Pale Njombe.
Njombe.
Anachezea timu fulani Nazareti, sijui Nazareti. Akanifuata akaniambia, brother vipi, safi kwema, kwa tucheza nao friend match tukatoka 1-1 kitu kama hicho. Vipi brother, poa kwema kwema. Da bana brother Shauri, mimi napenda sana unavyocheza. Nikamwambia da, mimi mwenyewe hata sijui nachezaje mwanangu, ila nashukuru kwa uliosema. Lakini mwisho wa siku kesho yake yule aliyekuambia napenda unavyocheza na kukubali sana brother, napenda nicheze kama wewe, anakuja anachukua nafasi, wewe unakuwa chini, anakuwa juu, wewe unakuwepo.
Ndio inavyokuaga hivyo.
Wewe unakaa, mimi sikai.
Sikia kwambia kitu kimoja. Yaani hata sisi hapa, si ndio, kwenye kazi.
Huwezi kuniambia.
Vijana anaweza kaja, da brother, mimi natamani niwe kama wewe.
Alafu
Umeona? Alafu kesho baadaye anakuja kwa sisi leo kwa kuaga.
inakuwaje sasa?
Sasa inabidi uweze sasa.
Mimi siwezi. Alafu wewe labda hujui. Labda mimi mwenyewe nimeambiwa wewe
Wewe inabidi nikuweke na Ali mkongwe mkae kwanza akupe lecture za kutosha.
Ali Mkongwe ananijua sana na ni ndugu yangu sana. Mimi siwezi. Kwanza nafsi yangu mimi kwanza nikishakuwa juu, nikishakuona wewe uniwezi. Yaani najua tu wewe uniwezi. Kwa staili yoyote uniwezi. Yaani usije tena baadaye ukaniweza.
Shauri Idi striker.
Kwanza sitaki uniweze. Na ndio maana mimi sijacheza sehemu nikakutana na mastrika wawili au nikaogopa kumpeleka striker sehemu ninayokwenda.
Sasa ngoja nikusomee meseji zako tatu. Meseji ya kwanza natoka kwa Elia Mjata, nyingine kwa Bunela, na nyingine natoka kwa Aden, na nyingine kwa Shebi Kantona. Nianze na ipi?
Zoyote unataka kuanza nayo anza nayo.
Leo umekutana na Kisiki kaka kwenye kipindi maana anakuhoji na wewe mtangazaji, namkumbuka sana huyu mwamba. Abunela anasema namuona mdogo wangu Shauri alicheza Pamba, alikuwa mchezaji mzuri. Haya, huyu nani? Hizi ziko wapi? Huyo mwamba wajukuu kazi wanayo. Huyo azinguliki. Huyo anaitwa wajukuu kazi wanayo. Ismaili Idi anasema hivyo. Shebi anasema tuko pamoja, namuona striker wangu Shebi Kachora, tunamjua eh?
Najua.
Anasema tuko pamoja, namuona striker Shauri Idi. Haya, sawa. Shauri.
Naam.
Kwa hivyo baada ya kuwa hujasajiliwa kwenye mashindano ya kombe la washindi,
Nikaona kama viongozi hawajanitendea haki.
ukaona kama dharau hivi. Kwa hiyo
Na ilikuwa dharau kwa sababu hata hela yetu ya usajili ikawa imeshuka sana. Nakumbuka tuenda tuongea na rais wetu kwa Veva kipindi kile. Ni mtu mmoja mwema.
Aveva hakuwa rais, Aveva alikuwa mwenyekiti wa kamati ya usajili.
Ya, alikuwa mtu mwema sana. Akajaribu sana kunipanga. Nikamwambia hapana, siwezi.
Food
Nilishikia nani njia panda Kagera pale kwenye begi, tulikuwa tunaenda kucheza na Coast jirani mwema kwa marafiki zetu kitambo wale. Mimi nikashuka kwenye gari na begi langu, mimi nikaenda nyumbani. Baada ya kuonekana mimi nicheze haya mashindano ya loko ya ndani.
ya loko.
Alafu mtu yani anataka kufunga goli moja kwenye kuipeleka timu. Unajua akili yangu ilivyokuwa, Nikaona mimi nimefunga funga hapa, nimefikisha timu huku.
Shauri bwana. Huyu hapa ili. Sasa hivi bwana kutafuta sikuoni.
Ndifima kanitumia message hapa. Alafu mimi nishamtafuta sana mizinguo kweli. Eti leo anasema nakufuatilieni hapa.
Yupo.
We kavu tu we. We mimi nakutafuta alafu wewe ndo unajifaa kunitafuta sasa hivi. Namuona mdogo wangu Shauri, Zuberi kazi unayo, mtoto wa Lumumba Street, kaka yako Sudi Kivea. Usiwe na wasiwasi, mimi namudu. Namudu huyu bwana Lumumba. Sawa, sasa niambie kitu kimoja. Umeshuka kwenye gari umeondoka. Lakini ulikuwa una haki zako, ulikuwa na mkataba kule, ulikuwa na maslahi yako, ilikuwaje?
Na mkataba wangu ulikuwa kisheria kabisa. Alikuwepo mtu mmoja Mwarabu hivi, alikuwa anaitwa nani? Alikuwa Simba Simba pale, mwanasheria.
Mohamed Kigoma?
Hapana, alikuwa hata TFF, sijui mwanasheria TFF.
Marehemu Baruni, Amin Baruni.
Huyo ndo alisema atanisimamia mimi. Akula hata simu.
Sio wewe, watu wote wa Mwanza kwa wanawasimamia.
Akula hata sijui, alafu mimi nilijua tu kama Zari, yani katokea tu akanambia amina amina
Amna, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani marehemu Baruni. Hata mimi binafsi alinisaidia na vijana wote ambao waliwafahamu tangu Mwanza alikuwa anawasaidia.
Yule yule Mimi Simba sikusaini mkataba wa mwaka mmoja, nilisaini mkataba wa miaka hii. Lakini nilivunja mkataba baada ya kuona hilo na sikufuatwa kwa sababu zamani sheria hizi zilikuwepo hamna. Sikufuatwa kuulizwa nini, wanichoambiwa turudi kwenye timu, nikamwambia sirudi na tulikuwa tumesha sign from mama. Nikamwambia sirudi na sitaki.
Sawa.
Na wakati huo nishaambiwa mimi Yanga sijui Yanga sijui nini nini, wakati wa usajili. Sasa mnaniweka tena huko. Vipi tena?
Ushaambiwa Yanga.
Mimi Yanga, Dingi sasa kwa Yanga.
Na baba yako anataka uende Yanga. Hiyo inafahamika.
Na yeye ndo aliniponza mpaka nikaenda Yanga.
Na wewe kusikiliza ushauri wa baba ukaenda Simba. Kwa sababu uliambiwa Yanga kuna majaribio.
Lakini baadaye sasa ndo
Kama ipo riziki ipo tu. Mwisho wa siku ukajiunga na Yanga.
sasa mimi Yanga.
Nasema kama iliandikwa ucheze Yanga, mwisho wa siku ukajiunga na Yanga.
Na ndio maana nikacheza Yanga. Kwa sababu iliandikwa.
Sasa, aya, sawa. Na Yanga walikupata vipi ili namna ambavyo ulikutana na Yanga?
Si wanajua, unajua mambo Yanga na Simba sio watu wadogo
Habari zilivuma.
Sijui alijuaje.
Kuna mtu anaitwa Godi Godi anakuambia anacheka, anamwangalia Kluivert anacheka, mwanangu ya Shauri Idd Kluivert. Wewe mwenyewe Godi Godi mizinguo tu. Siku hizi usalimii watu, hela kidogo, hela kidogo Godi Godi kabadilika siku hizi.
Engineer.
Zamani alikuwa anapiga simu anasumbua mpaka usiku. Upo na Striker Force Shauri Idd. Haya, kaka huyo mwamba, sasa message ni nyingi sawa na watu wengi. Sawa, Shauri.
Naam.
Yanga walipataje taarifa za kwamba wewe umeachana na Simba wakakufuata haraka haraka?
Unajua mimi kabla ya kusaini Simba nilikuwa naenda Yanga nakwambia.
Nafahamu.
Kwa hiyo nilikuwa na namba ya kwanza, nilikuwa na namba ya mwenyekiti alikuwa anaitwa nani?
Tarimba. Kifukwe.
Kifukwe. Nikampigia mzee Kifukwe, mimi naitwa Shauri Idd, da, mimi nilikuwa nataka kazi kwako, au sio bwana? Yaani nisajili timu yako. Anambia tapeli wewe, tapeli mkubwa wewe. Wewe sio Shauri wewe. Wewe mtu gani wewe? Si unajua? Kwa sababu simu ni simu hajaniona. Kwa mwisho wa siku nikaona hata Yanga yenyewe sina habari nayo. Lakini baada ya muda nikashangaa wamenifuata mpaka nyumbani, kwa sababu hata kabla sijasaini Simba alikuwa anakuja mpaka Kifa pale. Yeye Shabani Ramadhani kapteni na Shungu. Walikuwa wanakuja mpaka Kifa wananitafuta, mimi nawakimbia kwa sababu nishaamua kwenda Simba. Kwa hiyo mwisho wa siku ikabidi tena, sijajua wamejuaje kama nimeshindwa kusaini Simba, sijui. Lakini mimi na Saidi tuliongea, Saidi Maulidi, nikamwambia bwana vipi hela gani tunasaini ndugu yangu? Akaniambia hata mimi si saini. Nikamwambia basi na mimi si saini.
Kumbe na Said Maulidi pia walimpunguzia hela naye pia.
Wote wachezaji wa zamani wote, na kazi tulifanya ilikuwa kubwa. Wote wachezaji wa zamani. Sio kwani wakija hapa kina Saidi wanaogopaga kuongea ukweli tu. Tuipunguzie hela nyingi sana. Sio hata kuisema sio vizuri.
Aibu.
Ni aibu sana kuizungumzia. Maana mimi, Saidi, Steven Mapunda, Marehemu Beluoga tulikuwa matop kwenye kuchukua pesa, ujue Simba. Sisi ndio tulikuwa watu wa kwanza kuongoza kwenye pesa. Nadhani alianza Mapunda, afu ndo sisi kama wawili watatu hivi. Nafikiri ni hivyo. Unaelewa? Yaani hela zetu zilikuwa zinashabiana kama ukakuzidi laki hivi. Watu ambao tulikuwa tunatakiwa sana. Lakini mwisho wa siku kuna kiwango kitajwa, sio sawa kuongea.
Yaani mlipigwa panga.
Sio sawa kuongea.
Sawa, vizuri, wakati mwingine star ni nzuri vile vile. Baada ya kumpigia Kifukwe akawa hajakuamini, kilichofuata wakaja wenyewe.
Mimi nikaachana mambo hayo. Kwa hiyo nikafuatwa sasa na mkubwa wangu Mohamed Binda. We vipi safi, kuna 1 2 3. Nikamwambia mimi niko tayari. Nikawekewa nini? Nikawekewa Nikawekewa mechi ya nini ya trial pale ya Kipanga, Yanga na Kipanga.
Hebu izime, itoe izime.
Yanga na Kipanga. Unaelewa eh? Kwa baada ya kuwekewa Yanga na Kipanga pale tena friend mechi hiyo tena. Ndio nakuja kusajili Yanga sasa hivi. Basi baada ya kuwekewa friend mechi pale nikacheza. Baada ya kucheza ndio nikaonekana da kumbe mzuri.
Anaweza.
Nikaenda nikasajili, niko na kusi pale kwa ndugu zangu kina Saidi Maulidi alisha saini, mimi ndio mtu wa mwisho kusaini. Kwa sababu ile nafasi ilikuwa ya Boba ni ujue.
Ilikuwa ya Haruna Moshi.
Ndo nikaenda mimi.
Nakumbuka.
Na Haruna akaenda Coast.
Sawa. Na ukaingia Yanga na kwenyewe ulipata nafasi ya kucheza, nakumbuka ulicheza.
Mwanzoni nilipata sana kwa sababu si kulikuwa alikuwa kocha wangu alinitafuta, si ndio alikuwepo? Shungu si bado alikuwepo Shungu.
Simba na Yanga ulicheza ukiwa Simba?
Sasa baada ya kuja mwingine nicheza.
Ulivyokuwa Yanga ulicheza na Simba? Mechi ya Simba ulicheza?
Ucheze wapi ushaonekana wewe Simba tena unacheza si ndio nikaondoka tena Yanga kwa staili hiyo.
Okay, alivyoondoka Shungu akaja Mkwasa. Mkwasa.
Wewe ndio unataja watu sasa. Wakati umesema hapa usitaje watu afu unataja watu.
Yaani anazungumzia makocha waliopita Yanga.
Wewe shauri yako wewe taja taja hapa.
Ehe.
Ndio.
Sawa. Baada ya Shungu kaja Mkwasa.
Sawa.
Ndio akawa anakufunduka kocha wako.
Katoka Ujerumani sijui, alitoka sijui Ujerumani ile.
Kutoka Ujerumani. Na mkaenda kwenye mashindano.
Tukafanya kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa kama mkufunzi. Alikuja kama mkufunzi. Kwa hiyo baadaye akaachishwa kazi yule bwana mkubwa Shungu akawa yeye.
Alikuwa mshauri wa ufundi, alikuja kama mshauri wa ufundi.
Benchi la ufundi, mshauri. Basi ikabidi nifanye mazoezi sana kutafuta nafasi mpaka tukalazwa hospitali mimi Mtwa, tulazwa hospitali, tulazwa hospitali fulani ya nani ya pale pale maeneo yale yale Kariakoo pale, ilikuwa Kiislamu Islamu hivi.
Mazoezi hayo. Mazoezi mpaka mnalazwa hospitali.
Kwa hiyo mwisho wa siku nikanapata nafasi kweli, nacheza nacheza, sometimes sichezi. Baadaye nikawekwa sana nje kama mechi mbili hivi. Lakini kwenye Yanga sijawahi yani kuacha kuvaa jezi. Sijui 18 ile, sijawahi ujue. Kwa hiyo mwisho wa siku tukakwenda Singida. Ujue mimi watu wengi sana wanajua navuta bange, sijui nakunywa pombe nini, ndio kitu kilichonifanya mimi labda nielekee huko. Kwa hiyo mwisho wa siku naonekana mimi mwalimu anadis kwamba navuta bange, nakula pombe sana. Unajua vitu ambavyo sijawahi kuvigusa mpaka umri huu ujue.
Ni kweli.
Amini usiamini.
Kwa sikujua anaweza akasema hivyo.
Na Mwenyezi Mungu shahidi yangu. Hata nikifa leo Mwenyezi Mungu shahidi yangu. Kwa hiyo mwalimu akawa anajua mimi navuta bange sana, mlevi sana, kumbe hivyo vitu mimi na mimi tofauti. Na kwenda sasa kucheza mechi Singida. Naambiwa na mwalimu mwingine, assistant coach mwingine, wewe leo naanza piga mpira, nikafunga goli 2. Tukafunga 4. Nikarudi tena kwenye nafasi yangu. Cheza cheza, tukaenda Tanga, nikaambiwa bwana leo hii mechi ngumu unaweza ukaingia. Dibili mara kaumia nyonga, nimeingia nikatia goli. Azizi akaenda kalimalizia mwishoni mwishoni, lakini unajua ukimalizia mwishoni mwishoni inaonekana wewe ndio umefunga. Na mwanangu naye akashangilia sana, ikaonekana yeye. Kwa hiyo nikawa na wakati mgumu alivyokuja mwalimu mwingine. Lakini pambana hivyo hivyo. Sijawahi kukaa nje ninaangalia mechi sijui ya. Nilikuwa siruhusu kitu hicho.
Mwisho wa siku ikawaje?
Mwisho wa siku tena si ndio niko Mwanza sasa, tumeenda Mwanza mechi ya Simba na Yanga Mwanza. Na Mwanza unajua ndio nilipokulia.
Ile ya 1-1 au ile ya 1-0?
Moja moja. Moja moja kafunga goli kule, kafunga Golota huku kafunga sio Saidi, kafunga Blaza Chambua.
Kaniki huku Saidi. Shambua.
Kwa hiyo ile mechi mimi ndio nimeambiwa simama unaingia. Na Trot naambiwa tena kaa, anaingia Chambua anatia goli Saidi Mwamba ali overlap. Nikasema ile goli ingekuwa langu hilo. Kwa hiyo mechi imeisha nikavua jezi nikasema mimi kuanzia leo sipo Yanga.
Wewe ona story ya Shauri kwa chana Yanga.
Naomba hela yangu yote iliyokuwepo ninayodai na hela ya usafiri, lakini siondoki na nyie. Mimi nitaondoka na usafiri wangu mwingi. Kipindi hicho kwa usafiri Scandinavia. Walikuwa wanapanda Rogasole pale. Wakaenda kupanda Scandinavia, mimi sijaondoka, nikakaa Mwanza kama siku ngapi? Wiki mbili. Huku kuna barua imekuja natakiwa uripoti, ufanye nini? Kuna nini? Yaani kama umekuwa kitimoto hivi. Nikasema mimi siendi, naenda kufanya nini?
Kikao unaitwa kwenye kikao cha utovu wa nidhamu.
Nikasema siendi. Naenda kufanya nini?
Shauri, muda unakimbia. Kutoka hapo ukaenda Forodha.
Ya 2002.
Forodha then Bandari. Bandari ukaenda Rwanda.
Ndio.
Rwanda Kongo.
Ndio.
Kongo huku nasikia mlinusurika kufa, ilikuwaje kwa haraka haraka tuseme?
Kule kwa sababu kuna ukabila, kuna Wamushi na wanani wale Warega. Kwa hiyo sisi tukataka kwa mwanajeshi mkubwa tu Mkubwa sana, alikuwa general nafikiri. Kwa hiyo aliua dukani, alikuwa ameenda kuchukua nini matairi ya gari yake manne. Kwa hiyo alikuwa kaongea na bosi na bosi hakuwepo kwenye nchi hiyo, alikuwa kasafiri. Kwa hiyo aliongea naye kwenye simu na ule bosi hakuambia pale dukani kama huyu jamaa anakuja kuchukua matairi. Kwa hiyo aliomba yale matairi kwa mfanyakazi wa dukani akamwambia hapa matairi hatutoi, wewe umeshazoea dhulma. Kwa hiyo baadaye yule jamaa akamshika, wakabishana bishana, akamshika yule bosi wetu hapa yule mwanajeshi. Akamwambia bwana mimi nakuua. Sisi tumeenda mazoezini hapa na tumeagana naye fresh. Mimi, Chama na nani? Na nani? Nitakumbuka nitakwambia.
Ngawina.
Hapana.
Nani?
Na hata Simba nimecheza naye eti. Hata Kagera alienda mimi akasaini Kagera, mimi nikaondoka.
Makoe.
Makoe.
Ephraim Makoe.
Ndio tulikuwa pamoja. Timu ya Bukavu Dawa. Kwa hiyo akamuua jamaa. Akampiga risasi ya kichwa, akamuua. Alivyomuua, kwa hiyo na wale sasa hawajakubali. Wakasema na wachezaji wanakaa pale wa Tanzania, sisi tunawaua. Baada ya kuona hivyo tukaona hapa hakuna jinsi, tukaomba nauli, yeye akakamatwa akapelekwa jeshini, akawa kifungoni, tukaenda kwa mwenyekiti, akatupa nauli, tukaondoka.
Sawa. Shauri Bongo sasa hivi hizi timu zote kubwa kubwa hata za mikoani na zenyewe zinasajili mastriker huko kutoka nje, na ukiangalia idadi ya mastriker wanaofanya vizuri wa hapa nyumbani inazidi kupungua siku hadi siku. Unafikiri kwa nini? Maana wewe sasa hivi ni kocha na nyinyi ndio tunawategemea mtuzalishie wachezaji.
Nikwambie kitu kimoja, wale wanavyokuja wanakuwa wanajua wamefuata nini, si unajua? Wale wanakuwa wanajua wamefuata nini. Kwa hiyo na wewe mchezaji wa hapa nyumbani unatakiwa ujue unafanya nini ili yule asichukue nafasi, kwa sababu yeye ana uwezo kama wewe na yeye ni Mwafrika kama wewe sana sana, au binadamu kama wewe, una uwezo wa kufanya mazoezi ukamzidi yeye. Na lazima ujiamini kwamba huyu mtu mimi namshinda. Lakini ukiona kwamba nitashindwa au kwa sababu kachukua hela nyingi zaidi yangu mimi, kwamba ana uwezo mkubwa, huwezi kufaulu. Huwezi kufaulu kwa sababu wale wanakuwa wanaonekana kama wanachukua pesa nyingi, wewe unajiona kama hufai. Ndio yale yangu mimi sasa. Kwa mimi mtu asifuate tabia yangu nilofanya mimi. Hata wadogo zangu nawaambiaga, msifanye kile nilichokifanya mimi, nilikosea na wewe hutakiwi kukosea.
Sawa. Kuna mtu anaitwa Ahmed Kipozi anasema mwambie Shauri, kuna mtu anaitwa Salim Mbaruku Maskati aliumia sana yeye na kina Makunda kuhamia Yanga, ilibidi aende mazoezini kuangalia kama kweli wamesaini Yanga, aliumia sana. Aaron Matola Zuberi muulize Shauri Idd katika historia yake ya mpira hajachezea FC Lumumba maana sasa hisi tumeshaisema ndugu yangu, umechelewa kujiunga na sisi. Godigodi tumeshakusoma, Elia tumeshakusoma. Robert Munisi anasema Mahmudu msalimie huyo Shauri, mwambie Robert anamwangalia, ila AFC kaitaja kidogo, AFC kaitaja kidogo, AFC ya Arusha. AFC kaitaja sana, kashukuru sana. Na wewe pia hongera Robert Munisi kwa kuwa mwenyekiti wa chama cha soka Pwani baada ya kuishusha Polisi Tanzania. Hongera sana kwa kuwa mwenyekiti wa Korefa. Tutakuja kutembelea Pwani, ndo nyumbani kwako wewe.
Bana, samahani kidogo.
Robert Munisi huyu huyu afande.
Huyo ndio huyo anavyosema nimetaja kidogo, naona muda wenyewe huna au muda hatuna. Huwezi kuamini mimi FC ndio ipo moyoni mwangu kuliko kitu kingine. Ushanielewa? Kwa sababu bila FC nisingecheza Simba wala Yanga. Umeelewa? Na bila huyo Robert nisingekuwepo katika kucheza Simba au Yanga. Yeye ndo mlezi wetu, yeye ndo kaka yetu, yeye ndo kila kitu kwetu. Huko Arusha alikuwa. Na ndio maana nakwambia nimetaja kidogo, anajua kwamba FC ni nini.
Sawa. Shauri, hebu tuangalie picha hapa tulizotayarishiwa za kumbukumbu za Shauri Idd Mussa ili vijana wamuone Shauri ni nani.
Naam.
Hapo Shauri Idd Mussa, wewe mwanangu ulikuwa kauzu, sasa unamwangalia waziri mwenye zamani namna hiyo, mshikaji wako. Hivyo ulikuwa unajiona, ulikuwa unajikuta nani? Yaani waziri mwenye zamani unamwangalia hivyo, yani kikuda kabisa yani. Ulikuwa unajikuta nani? Hii namba hii bwana hii. Hii lazima baadaye niongee na Ramadhani Mbwaduke aniambie huyu jamaa alikuwa wa namna gani yani. Shauri. Wewe mshikaji wako alikuwa fidikiwe wewe.
Mdogo wangu sana, rafiki yangu sana. Yaani mimi Fidi akipigwa sio mshikaji wangu.
Kwa hiyo ulikuwa unaondoka kwa
Fidi akipigwa mimi ndio naenda kupambana.
Sawa.
Sefu Bitebo akipigwa mimi ndio naenda kupambana.
Sasa Mkwasa ulimuolea bure. Sasa wewe unapomwangalia hivi, sasa wewe utafikiria tu hivyo hivyo. Tena nyingine, hii ilikuwa Simba. Namuona Omari Tamba, namuona yule Martin gari kubwa pale. Haya, hiyo hii hata uijui. Nini sasa? Nini?
Hapana.
Uijui? Huyu nani?
Sio mimi.
Hebu inuka ujitazame, hiyo ni timu ya vijana.
Hapana, sio mimi. Sina kwambia mimi.
Simama. We mic umechomeka, njoo kwa hapa hivi. Iangalie.
Sio mimi.
Sawa, rudi ukae. Tena nyingine. Hiyo Simba.
Ndio.
Hapa na Kivubo.
Kampala. Tulikuwa mshindi wa pili.
Namuona Shiltode huyu hapo. Sawa, kwa Marehemu Ben Luoga.
Talam Ben Luoga.
Hebu tajie kuanzia pale kwa marehemu Thousand. Namuona
Patrick Betweli.
Patrick Betweli, Clement Bazo, Shauri Idi, Omari Huseni, Amri Saidi, marehemu Musa Msangi, William Martin, William Fanbula, Dr.
Bazo, mie, Omari Huseni, Amri Saidi, marehemu Musa Msangi, William Martin, William Fanbula.
Msema Kweli.
Yeah.
Mwalami.
Shiltode, Huyu nani?
Marehemu Tigana.
Brother Tigana, Kimune.
Kimune Mwita Maranya.
Tamba.
Omari Tamba, Wycliffe Jean Keto, marehemu Ben Luoga, marehemu Machepe, Doi Moke.
Wycliffe Keto. Yeah.
Aya, hizo zinatosha kuwa kumbukumbu za Shauri Idd Mussa kwa leo. Tungekuwa tuna kumbukumbu nyingi zaidi, lakini kuna siku tutamwalika tena, mambo yakaa sawa, tunaona kumbukumbu nyingi zaidi akiwa Yanga na timu nyingine. Jina langu ni Mahamoud Bin Zubeiry na kipindi ni Sports AM.